Kinachoendelea kambini kule Uturuki, wachezaji wanakwenda kwa makundi makundi, mafungu mafungu. Yanga wamekuwa wakizungumza hivyo sana. Wewe mwana Simba, mtu ambaye unapata taarifa za ndani, Simba inaendeleaje kule Uturuki?
Kambi ni nzuri, kambi ni nzuri sana. Unajua Isa, kwa nature ya ligi yetu ilivyokuwa Tanzania bara imechelewa kuisha, na kwa nature ambapo muda ni mchache sana kuelekea msimu ujao, ni ngumu wachezaji wote kwenda kwa pamoja, sababu hapa katikati kulikuwa kuna kadhia ya kuacha wachezaji, kuwapa thank you, lazima umalize mikataba yao pia. Ndio maana unawapa thank you wachezaji 10, zaidi ya 10, then unasafisha nusu kikosi. Maana yake umetoa nusu kikosi unaingiza nusu kikosi. Maana yake lazima utasafisha watu kwa makundi, kwa sababu hata hao ambao unawasaini wanakuwa hapo kwenye nchi yako, wanakuwa kwenye nchi zao. Lazima ufanye transport logistics, watoke kwao waje hapa, wamalize taratibu za kimkataba, then wafanyiwe utaratibu wa usafiri ndio wajoin. Kambi ni nzuri, na jana muona wakina Shefondo Marune, Onana, Jimmy Bareki wametua rasmi pale mjini Ankara, wamepokelewa na meneja wa timu, wametambulishwa kwa wachezaji na programu zao za mazoezi zinaendelea vizuri. Lakini watu wakawa wanasema Robertinho Vieira hayupo. Mimi binafsi nimewasiliana naye na asubuhi mimi amenitumia picha ambayo amepiga picha akiwa na benchi lote la ufundi lote pamoja na mchua misuli wa Simba huyu mpya Wycliffe Omom, lakini pia pamoja na msaidizi wake, maana yake tunazungumzia assistant coach wawili, lakini pia na kocha wa goalkeeper Dani Kadena, wote wapo pamoja na meneja wa timu pamoja na mchezaji mwenyewe Bareki. Baada ya kufika wapiga naye picha, ameshare na mimi hapa, nami nimeshare kwenye Instagram yangu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba nilikuwa ni kauli za propaganda kwamba timu haipo na kocha sio kweli, kocha yupo Robertinho kule, na hata ukienda kuna media ambayo Simba ina partner nao kibiashara ambao pia nao inarusha maudhui. Jana pia imerusha, imemuonesha pia kocha yuko kule nchini Uturuki akifua akiendeleza program mbalimbali na wachezaji ambazo amezipanga kuelekea msimu ujao. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba hawa wanaobakia hapa leo ni wachezaji wawili tu, ambaye ni Clatous Chama na Fabrice Luamba Ngoma, ambao hao wanaondoka siku ya Ijumaa alfajiri kuelekea kuungana na wenzio huko Uturuki kukamilisha hiyo idadi ya wachezaji ambao tunao ambao kikosini. Lakini wale wengine ambao tunaendelea kuwasaini watakuwa kisainiwa kule, wanajiunga moja kwa moja na kikosi cha Simba huko ambako waliko. Lazima iwe hivyo kwa sababu aina ya usajili, lakini pia muda ni mchache. Tusingesubiria, ingekuwa ngumu kusubiri usajili wa wachezaji wote ndio klabu iende kwa pamoja pre-season, maana yake tungechelewa na tusingeweza kufanya chochote kuambulia kwenye pre-season. Kwa hiyo kikubwa hata umemsikia Kibu Dennis pamoja na Saidoti Bazokiza waliojiwa kupitia Simba hapo, wakasema kwamba mazoezi ni mazuri, wanayafurahia japo ni magumu, lakini ndio program za mwalimu kuelekea msimu ujao kutokana na kile anachokiona ndani ya kikosi chake. Lakini pia kuna wachezaji kama David Kameta Duchu naye pia alifanya mahojiano na Simba hapo akaelezea namna ambavyo mazoezi yanaendelea. Lakini pia Robertinho Vieira mwenyewe kafanyiwa mahojiano na Patrick Nyembera akasema kikosi ni kizuri na kwa program ambazo kwa ameziandaa aishatoa zaidi program tatu, ameandaa program 10, kwa zimeshatumika 3 mpaka dakika hii, bado program 7. Anahisi akizimaliza atakuwa ndo ana kikosi ambacho anasema wao, atakayekuja yote kwa kikosi hiki niko tayari kupambana naye kuelekea msimu ujao. Kwa hiyo kikubwa kambi ni nzuri, mazingira ni mazuri, na mimi Ankara nishawahi kufika. Labda tu nikwambie. Ukija kwa pangira Ankara ni mji ambao uko pembezoni kidogo mwa Urusi, mwa Uturuki. Yana mazingira mazuri sana ya kukaa ukaseto ukafanya program nzuri. Kuna timu moja inaitwa Fenerbahce isha kufanya kuweka kambi pale. Kuna timu inaitwa hiko inaitwa ilishukaga daraja
Ya nchi gani?
ya nchi Bolton Wanderers wa England, ishaga kambi kuna hoteli hiyo ambayo Simba wamefikia. Kuna timu moja ya kutokea Marekani pia inashiriki ligi kuu isha kuweka kambi pale. Lakini pia timu ya taifa ya Sweden ilishawahi kuweka kambi wakati inajiandaa na mashindano ya Euro mwaka 2008. Unaona vizuri. Kwa hiyo sio pabaya, ni sehemu ambako kuna comfortability ya hali ya juu ambako huingiliana na starehe zingine zingine. Wewe una concentrate na ile jambo ambalo umekwenda kulifanya kwa mahususi ya kile ambacho unakitarget. Kwa hiyo ni sehemu tulivu, ni sehemu ambako ina ground zaidi ya 3, zaidi ya 4, kuna compound moja, ina swimming pool, ina gym session. Kwa hiyo ni mazingira ambayo yana facility zote za mchezaji kujifua kiphysique na kujiandaa kimentality kuelekea msimu unaokuja.
Metisha.
Poa poa.